Nyinyi na muko na ng'ombe hii, wasichana wa Kikuyu msichukue. Kwanza hii weupe mnapenda. Mimi najua mnapenda wale weupe weupe. Sasa wasichana
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikua Wang'ang'a presenter, na hivi majuzi Deputy President Rigathi Gachagua amekuwa akizungumzia mambo ya Wamaa na kabila la Wakikuyu pale, akiweza kuzungumza kusema ya kwamba huenda intermarriage ama kule kuoana kwa jamii tofauti tofauti kukapunguza ule ukabila. Na ndiposa mpenzi mtazamaji, tunafikiria maoni yako sijui ni gani concerning na mazungumzo haya ya Rigathi Gachagua, former deputy president wa Kenya. Mpenzi mtazamaji, je, unafikiria kwamba ikiwa katika taifa la Kenya intermarriage ama ndoa katika jamii tofauti tofauti, je, huenda ikapunguza ule ukabila? Kwa sababu kuna watu nilikuwa nazungumza nao wamefanya ile ambayo ni intermarriage, lakini wakati wa uchaguzi unapofika kuna watu bado wanajihisi ya kwamba lazima nikimbie kwetu, mzee wangu nitarudi baada ya uchaguzi. Je, unafikiria tumefikia ile position ama ile nafasi ya kusema ya kwamba ikiwa jamii hizi mbili ama jamii tofauti tofauti katika taifa la Kenya zitaweza kuoana ama kufanya intermarriage, ukabila utapungua? Je, ukabila hiyo ni njia ambayo pengine ukabila utaisha katika taifa la Kenya? Naitwa Ikua Wang'ang'a, na the only way unaweza tu support pale mpenzi mtazamaji ni kutupa kazi, kwa sababu kama unahitaji kubrand your event, kubrand your business, ni unatuandikia tu pale kwa namba ya 0790 222 067. Tunahakikisha kwamba tunakubrandia event, na pia kama unataka kuadvertise na sisi tuko hapa kwa ajili yako. Mpenzi mtazamaji, hebu andika maoni yako. Je, unafikiria ukabila utaisha kwa jamii katika taifa la Kenya kufanya intermarriage, ama maoni yako ni gani? Naitwa Ikua Wang'ang'a, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare, alafu mambo yanakuwa yako safi kabisa. Mpenzi mtazamaji, je, intermarriage katika taifa la Kenya itaisha kulingana na maoni tu ya Rigathi Gachagua, Deputy President wa taifa la Kenya? Mpenzi mtazamaji,
yenu for the first time mtajisikia mko ndani ya serikali na nyinyi ndio wenye kusema kwa hiyo serikali. Kwa hivyo mimi naomba tutembee pamoja. Nominations yetu itakuwa free and fair. Nimekuwa hapa na candidates wa Narok East wawili, tumekubaliana wang'eng'ane kwa nomination. Yule atapata aende bunge, yule atakosa nipange yeye mbele. Iko makosa tukifanya namna hiyo? Yes. Na gavana wetu viti yake ni nusu, ingine nusu ni ya chama. Wale watu wangu watakuwa wamefanya vizuri, wamesimama na sisi, hawakupata, tunawapanga hapo. Wengine wanakuja kwa serikali kubwa. Sitakuwa namna hiyo? Wamaa tumekubaliana tutembee pamoja. Tumekubaliana tutengeneze urafiki wa miaka na miaka. Na unajua sisi pale Kajiado Central iko familia yetu hapo ya Olekasi. Olekasi family. Hii jina Rigathi ni Olekasi. Lakini sasa unajua hii Wakikuyu ulimi yao ni mzito. So wanashindwa kusema Lekasi, wanasema Riga. Sasa, ulimi yao ni mzito kidogo. Hii mambo ya L na R inawachanganya kiasi fulani. So mashemeji mko? Mashemeji mko? The Maa are our in-laws. Sasa mimi nikitafuta in-laws wetu, kuna makosa mimi nimefanya? Na wale wanasikia vibaya ati tumeshikana na my in-laws, wameze wembe. Yeah? Na mimi nataka kuambia vijana na wasichana, kwa sababu ya uhusiano wetu mpya na mashemeji wetu wa Maa, nataka watu waoane. Eh? Si ndio? Si ndio? Nyinyi na muko na ng'ombe hii, wasichana wa Kikuyu msichukue. Kwanza hii weupe mnapenda. Mimi najua mnapenda wale weupe weupe. Sasa wasichana yangu mtachukua? Si mtachukua? Unajua ile maneno ya zamani mlikuwa mnachukua na nguvu imeisha. Sasa ni kutongoza polepole. Natuma simu nini, chips nini, what nini, what kuongeleza mzuri. Si ndio? Mimi nataka kusema ndio hii uhusiano wetu wa Maa na Mlima idumu vizuri. We want to increase intermarriage among the Maa and the Mlima people. Na mtu asilaumu sisi.
Sasa sisi Wamasai wakipenda wasichana wetu iko makosa gani? Sisi tukipenda wasichana wa Masai iko makosa gani? Eh? Ati walete ng'ombe? Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana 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 kwa kunitembelea. And this is the beginning of a journey of friendship and togetherness and one purpose in leadership. Ndio what our chairman Parseina amesema, mambo ya maji Masaini, we deal with it. Unajua hii Kasongo vile Seki amesema, mimi aliniudhi kwa uongo. Anaangalia watu namna hii, anasema within 4 months hii barabara itakuwa imeanza na hakuna budget, na anajua ni wo. Unajua mimi tulitembea na yeye mpaka nikaanza kuaibika, kwa sababu mimi ni mtu ya kusikiza ground. Sasa watu wananiuliza, "Wewe si ulikuja na hii rais, ulitudanganya kwa nini?" Sasa mimi nitajitoa namna gani? Na tulikuwa na yeye. Huyu mtu jana amekuja Meru. Because nimekuwa hapo, ameona vile nimekaribishwa, amekimbia hapo na ile mti ya soprano. Ameenda juu ya gari. Anaangalia Wameru, anasema ati yeye ni Mmeru. Sasa Wameru wanamwangalia, wanauliza, "Huyu mtu ametudanganya, amesema mambo ya barabara, amesema Meru itakuwa city, amesema ataleta stima. Kama anatudanganya ati yeye ni Mumeru, hii ingine tunaweza amini?" Sasa unajua yeye alifukuza mimi na huyu Linturi na Justin Muturi kwa sababu sisi tunamwambia hapana. Yeye anatafuta watu wanaitwa flower girls, watu ya yesa, si ndio? Sasa wa Rais Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alipokosana na Moi, alienda akatafuta John Keen na marehemu Parapai. Wakaniambia hao watu ya Maa ni kama sisi, hawana haramu na hawana dhuluma, ni waungwana na ni watu straightforward. Wewe kwenda tafuta urafiki na jamii ya Maa. Na wakaniambia hawa Maa, sisi ni mashemeji, tunaoana, tumefanya biashara pamoja, si ndio? Hata juzi hii maneno ya kazi ndio imekuja, Maa hapana kazi, hao ni mashemeji wetu. Hai shemeji. Shemeji hai. Mashemeji hai. Si nyinyi ni mashemeji wetu? Mimi nasema. Mimi niseme. Mimi niseme pale Kajiado, pale Narok, pale Laikipia, pale Samburu, Wakikuyu na Wamaa are one people. Tunafanya biashara pamoja, tumeoana, tumezaa watoto pamoja. We must be one. Na I want to tell you, ile kitendo huyu Seki na Ngogoyo na Parashina walifanya pale National Assembly and Senate iligusa jamii ya mlima, hawatawahi kusahau milele, kwa sababu ile mtu tulisaidia na kura zetu against the advice of kiongozi wetu Uhuru Kenyatta, tukawachana na kiongozi wetu, tukafuata vile tunafikiria is right. Huyo jamaa ametutoa nguo in front of other communities, in front of the whole world. Tumeaibika. Viongozi watatu wa Maa wakatafuta blanketi, wakatufunika uchi. For that, our friendship is solid. Na mimi nimetumwa na jamii kuongelesha nyinyi, kuambia sisi tunataka tutafute serikali pamoja. And why nataka mkuwe happy na mkuwe very free. Kutoka 2002, pahali kura hii ya mlima naenda ndio ushindi huko.
Kweli ama uongo? Kwa sababu politics is about numbers. Chairman wetu amesema mambo ya mathematics. Lazima tufanye hesabu. Hii maneno ya 50 plus 1, kama huna mlima,